Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wapendwa, kama mnavyoona tuko airport na nilikuwa nimekuja kwa minajili ya kuishindikiza au kuwashindikiza vijana wale wale ambao kocha Barera alivyokuwa akituambia mara kwa mara kuelekea Dubai, na hapa nimepambana na ndugu yangu Muhammad Hassan MB, ni director yeye na ni msimamizi wa scout katika nchi ya UK. Labda utaweza kuwaambia nini vijana wetu wa Kenya wa bil akhas wa Mombasa kuhusu michezo, hususan mchezo huu wa scout?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Kenya vile tumesema Mombasa, especially Mombasa wako matalent mazuri sana, wako maplayer wazuri sana, but the only problem is hawana support from the government, kwa sababu nimetoka from Nigeria, I was scout in Nigeria, nimeangalia Nigeria, tumefanya scout wale ma minister of na sports wameona watoto wazuri, straight away wamechukua watoto hao, wamepatia birth certificate zao, kila kitu wamefanyia karatasi zao, wamewasaidia watoto kutoka kwenda mbele. Lakini hapa Kenya tumejaribu, kama ukimpata mtoto mzuri, lakini there is nobody support the kids. Hii shida kubwa iko hapa. And then the second thing, there is no any facilities ya watoto kucheza mpira vizuri, especially like a football ground. Hiyo ndio shida. Sasa tumeona why Western players wako ndani, West Africa players kama Nigeria, Ghana, Senegal, kwa nini wako mbele? Why East Africa wako nyuma sana? So we identify the problem, lakini sasa hiyo problem hiyo lazima serikali ama watu matajiri hiyo kuwasaidia watoto hao kutoka, na wako watoto wazuri sana 100%. Sisi tumemchukua mtoto mmoja kwa hapa, tumempeleka Nigeria kufanya scout, alafu kumpeleka njiani, watu wote wamemwangalia, they were surprised, sema huyu mtoto huyu ametoka Kenya, mpaka sports manager, minister wa Nigeria amesema huyu mtoto is very special, afadhali tuwatie sisi hapa na tucheze hapa. Lakini tumemwambia sisi hapa it was just only program kuenda for just for trial, kwa sababu there was no pitch hapa, hakuna pitch nzuri, ground nzuri ya kucheza. Sasa tumempeleka kule njiani kucheza, alafu amecheza, tumepeleka sasa uko njiani uko, alhamdulillah, Mungu anafanya khairi. Na sasa hii pia nimetoka from Addis Ababa kuwafanya watoto kwenda Georgia. Mungu anafanya khairi inshallah, wataenda na hapa. This is the first ever watoto kutoka kwenda njiani, ambao watoto 26 hivi kutoka kwenda njiani. This is gonna be the best one ever. Na hii pia it shouldn't be the first and the last, it's supposed to be more. Watoto wanatoke wengi, tuweze kuwapeleka njiani mara nyingine inshallah. Sisi tunataka watu wanasaidie. Ikiwa mtu ambaye hana karatasi ambapo nini anatokezea watu wanasema mimi tamsimamia huyu, we can identify the players. Wako ma player, ma talent player, lakini wanakufa. Ma player wanakuwa dismoral, hawazi, hakuna, there's no funds at all. Sasa ikipatikana hivyo inshallah after another 3-4 years now, because this is our time now, East Africa it has to be seen now. Wako ma talent wazuri sana inshallah.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tunavyosema kila siku ya kwamba talanta ziko na opportunity ya kuweza kuenua talanta za vijana wetu ziko, lakini la kusikitisha ni kuwa support ndo hakuna, hususan kwa upande wa serikali. Si mimi nazungumza, ni hao hao wanaosimamia au wanaotaka kuzinyanyua talanta za watoto wetu kama ndugu yetu Muhammad. Kwa hivyo changamoto kwa serikali ya county na serikali ya national, tujaribuni kuwa wakweli kutaka kuwanyanyua hawa vijana wetu na kuwapa kipaumbele ili waweze kujikimu wao kimaisha na kunyanyua familia zao.
Hata nime invited three scouts, club owners from outside, from UK, from Italy. Nimejaribu kuleta hapa, lakini facility ya kucheza mahali kucheza boli, facility nzuri hakuna. Hata juzi nimeenda kuangalia mpira ya Bandari, the way they play, mahali wao wanacheza, na kiangalia UK wale wa street boys wanacheza mahali nzuri. Serious, those things najua it take us as consideration ku pitch is very important. Sasa kipata pitch nzuri, at least one nice pitch, tutaweza kwenda mbele sisi. Na watu wako tayari, mascout wako tayari kuja hapa kufanya ku scout inshallah.
Nafikiri ujumbe umefika. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.